Hivi kidogo.
Anajua kuhesabu tena si Kiswahili, Kizungu. Inaonyesha anajua Kizungu, mtoto mzuri. Haya, wasalimia watu watatu. Unamsalimia nani wa kwanza?
Weye.
Nani?
Weye.
Ami Auntie Dina, nashukuru nimepokea salamu hapa kwa mtoto mzuri. Na wa pili unampa salamu nani?
Yule.
Yule nani?
Uncle.
Anko. Jamani, salamu hapo anko, ipokee salamu yako. Na mwingine watatu?
Auntie.
Anti nani? Anti nani? Hamna. Nadhani tumemsikia hapo mtoto na anaenda kwa mtoto mwingine hapa ambaye ataongea kuhusiana na sikukuu hii jinsi anavyoifurahia. Mambo vipi?
Poa. Mzima.
Jina lako nani?
Nasir Hussein Ramadan.
Nasir Hussein Ramadan. Unakaa wapi?
Uzi Taveta.
Unakaa wapi? Uzi pale Taveta. Unasoma chuo gani?
Almadrasatul Muhammad. Suratul Hashr.
Suratul Hashr. Sasa mimi mbona Suratul Hashr sijui? Tusome basi.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa huwal azizul hakim.
Nadhani tumemsikia hapa mtoto akitusomea hiyo Suratul Hashr. Na leo nyumbani, baada ya kuondoka nyumbani, ulimwaga vipi mzee wako ambao unakuja sikukuu? Na umekuja na mama na baba?
Nimekuja na mama.
Umekuja na mama tu, umekuja na baba. Haya, na sote tumemsikia hapo mtoto ambaye ametusomea Suratul Hashr. Nilikuwa na mtoto hapa mzuri wa kike pamoja na mtoto hapa. Nadhani tumepata kuona watoto wawili ambao wameongelea, ambao nimewauliza.
Hujambo, unaitwa nani? Aisha.
Nadhani tumepata kuona watoto wawili hawa ambapo nimewauliza maswali na wakaweza kuyajibu.
Ishma, unkaa wapi? Eh?
Naenda kumkabidhi maiki hii kwa upande wa Auntie Zena, na yeye pale ana watoto mbalimbali anataka kuongea nao.
Unkaa wapi mtoto Ishma? Eh? Mtoto Asma, hapa umekuja na mama eh? Na kati ya mama na baba yupi unampenda? Mama, naona umevaa nguo yako nzuri, umependeza. Kakunulia nani? Kakunulia mama. Kwa ndo maana unampenda mama eh? Na unamtakia nini mama eh? Unamtakia Idi njema. Asante. Na niko na mtoto mzuri hapa kapendeza. Unaitwa nani? Moza. Unakaa wapi? Chumbuni. Chumbuni kwa nani hapa? Kwenu. Naishi na baba na mama na dada yako. Wewe unaona umependeza. Na bibi yako. Bibi yako anaitwa nani? Saumu. Mama yako je? Halima. Hapo umekuja na nani? Halo yako anaitwa nani?
Aisha.
Halo Asha.
Mwanaisha.
Mwanaisha. Woi, naona umependeza mikononi. Kakuchora nani?
Kanichora dada yangu.
Dada yako anaitwa nani?
Anaitwa Mu.
Mulhat au?
Ehe, Mu.
Naye anaishi hapo hapo Chumbuni.
Ehe.
Basi mwambie na mimi nataka kuja kuchora.
Haya.
Mwambie Auntie Zena naye anataka kuja kuchora.
Haya.
Na nguo yako nzuri nimeipenda, kakununulia nani?
Kanulia mama.
Mama yako.
Ehe.
Na viatu vyako, mbona huna viatu sasa?
Nimeacha kule.
Umeviacha kule sasa, mbona unatembea miguu chini? Uone hapa uko chini vibaya hu.
Kwa sababu nacheza.
Uogopi kujichoma eh?
Naogopa pia.
Unaogopa? Sasa mbona unaranda miguu chini?
Sio peke yangu.
Usirande, ushasikia? Enyewe umeona hapo chini vigae, mara unajichoma, ushasikia mtoto mzuri?
Haya.
Sasa mama unamtakia nini? Maana kakununulia nguo nzuri, au naye utampa zawadi yake?
Ehe.
Zawadi gani sasa?
Yoyote lojaliwa na Mungu.
Yoyote ndo kama ipi?
Sijajua.
Au siri yako?
Eh?
Au siri yako? Unajisikiaje kusherehekea hii sikukuu ya Eid al-Adha?
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri?
Basi umtakie hata mama yako Idi njema. Kakunulia nguo, wewe umpendi wewe mama yako?
Nampenda.
Unampenda, basi mtakie.
Sasa
Mwambie Idi njema mama.
Idi njema mama.
Anaitwa nani vile? Maana shamsa jina lake. Halima. Basi mtakie Idi njema mama yako Na umwambie asante maana nguo yako nzuri. Mwenyewe mmeipenda, au utakuja kuniazima?
Haikufai.
Mmetavaa hivyo hivyo maana mmeipenda eti. Au utaki kuniazima?
Nitakulazimu.
Utaniazima. Haya, asante. Hapa niko na mtoto mzuri, unaitwa nani?
Moza.
Moza. Kama tulivyoweza kumsikia mtoto Moza kutoka Chumbuni, na twende kwa upande wake Auntie Dina huku alipo, jinsi anavyoshereheka na watoto.
Na nimepokea maiki hii kutoka kwa Auntie Zena. Hapa nipo na watoto hawa wanasema mtu 4 na mimi nikiwemo mtu 5. Hapa naongea nao, napiga nao story 2 3. Kwa jina unaitwa nani mtoto mzuri?
Khairat.
Khairati, unakaa wapi?
Sogea.
Sogea, sogea pale, sogea Magomeni au? Sogea wapi?
Branch.
Branch. Chuo ni unasoma chuo gani?
Nasoma. Khairul Anam.
Alul Haram. Upo sura gani?
Zaja.
Izaja. Unaweza ukaisoma Izaja? Huwezi, sura nyuma yake. Kutoka Izaja inakuja sura gani?
Ya mbele.
Ya nyuma yake. So tabatiada kwani?
Ya msafuni.
Huyu anaitwa nani?
Saleh.
Swale. Haya, salamu ya kwanza imeenda kwa Swale. Haya, salamu ya pili. Huyo nani?
Ahmed.
Ahmed. Salamu ya pili. Wapo wenyewe hapa kwa hapa wanapeana salamu jamani. Haya, watatu.
Huyo hapa.
Huyo nani kwani?
Rashid.
Rashid. Ya salamu ya tatu imeenda kwa Rashid. Ushaipokea Rashid salamu yako? Haya, unaitwa nani?
Ahmed.
Ahmed nani?
Musa.
Ahmed Musa.
Ehe.
Ahmed Musa wewe. Hii. Kwani yeye pacha eh?
Ehe.
Pacha. Mashallah. Haya, tukaenda kwa mtoto mwingine hapa. Haya, unaitwa nani mtoto mzuri?
Rashid.
Rashid nani?
Abdalla.
Rashid Abdalla. Kwani hichi ni?
Simu.
Game hilo?
Ehe.
Linchezwa vipi hilo game?
Si game.
Nini hilo?
Simu.
Simu shilingi ngapi?
Chezea. Elfu.
1000.
Ehe.
Kwa hiyo unawasiliana na wazee wako? Eh? Sasa usiangalie huko eti. Unaangalia huko. Jana unakaa wapi mtoto mzuri?
Sogea.
Unaitwa nani jina lako sikujui?
Swaleh Mjaja.
Salimu Mjeja. Haya. Hii shati yako mimi nimeipenda, kakunulia na?
Mama.
Kakunulia basi mamako anakupenda weye. Jana umeenda wapi sikukuu?
Kibanda maiti.
Kibanda maiti?
Ehe.
Uwe nana?
Mena huyo hapo.
Lakini jana kulikuwa na mvua vo, umeenda vipi? Au kulikuwa hamna mvua?
Saa moja pale, saa moja ilikuwa hamna.
Ha, kumbe mmeenda saa 1, hamuogopi usiku peke yenu au mlikuwa mmeenda na mama?
Tumeenda peke yetu.
Eh?
Tumeenda peke
Umeenda peke yako?
na hawa.
Umeenda nao? Kwa mnaachwa peke yenu, mnaenda peke yenu nyie?
Tunaaga.
Mnaaga nyumbani, mnaenda sikukuuni. Ah. Kwani leo sikukuu ya ngapi? Leo sikukuu ya ngapi?
Ya nne.
Ya 4 na ndo ya mwisho au zinaendelea?
Zinaendelea, zimeongezwa.
Zimeongezwa. Kaziongeza nani?
Mwinyi.
Mwinyi. Ha, basi kwa hiyo nyewe mna enjoy tu sikukuu zote. Ngapi hizo zitakuwa? Eh?
7.
7. Ha, basi mmependelewa hapo. Mkianza kwenda skuli mtaenda skuli mpaka. Mimi nataka uniambie 2 jumlisha 2 nga?
2 jumlisha 2 4.
4. 4 jumlisha 1.
4 jumlisha 1 5.
Mwalimu wa hesabu anaitwa nani mwalimu wako?
Bi Mariam. Bi Mariam, sikukuu njema.
Haya. Na mtazamaji wa Asam Online TV, naona nilikuwa na watoto hapo, nimeongea nao, nimepiga nao story ambao wanasherehekea sikukuu hii ya Eid el Hajj. Na moja kwa moja nimpelekee maiki hii Auntie Zena ambapo ataongea na watoto mbalimbali.
Hamjambo watoto wazuri? Naona mmependeza. Unaitwa nani shoga? Mbona jina Mia? Unaitwa nani? Unaitwa Latifa. Unakaa wapi?
Kisasi.
Kwa Kisasi. Ha, kumbe jirani yangu. Kwa Kisasi sehemu gani pale? Eh? Upajui. Wewe je, shoga yangu unaitwa nani?
Sogea huku basi, mimi sikupati vo. Unaitwa nani? Raudhat. Raudhat Kidi au? Au Raudhat nani? Raudhat nani? Mimi naambia maana mimi namjua Raudhat Kidi. Au ndio huyo? Raudhat nani sasa? Jafar. Unakaa wapi? Kwa Kisasi. Kwa Kisasi sehemu gani? Maana shoga yangu yeye hataki kuniambia. Nataka eh? Taki. Hujui kama Idi hii watu wanatakiwa watembeleane, wewe hutaki nije kwenu? Ah, usiweke mkono hivyo, umependeza alafu ujificha ficha. Onyesha tabasamu kama hivyo, mbona umpendeza? Wewe hutaki kucheke? Eh? Shughuli kakunulia nani? Naona umependeza, umevaa na nguo yako nzuri, kakunulia nani? Mama, unataka? Sasa mbona umekaa kitako? Kwani nimekuja na nani hapa? Mamako. Yuko wapi mamako?
Kaenda dukani.
Yeye kaenda dukani. Na wewe shoga yangu mzuri, wewe umekuja na nani? Na dada yako. Dada yako anaitwa nani? Nani? Fatma. Naye anakaa pia kwa Kisasi. Naye viatu vyako viko wapi? Viko wapi? Umeviweka hapo. Ilo pochi pesa linalo? Au ndo pochi kavu tu? Raudha. Mbona husemi? Raudha. Mamako yuko wapi? Eh? Kwa hiyo nguo kakunulia mamako. Sasa unamtakia nini mamako? Eh? Au humpendi? Mwambie jambo lolote zuri. Eh? Mwambie Idi njema.
Njema.
Basi toa sauti au umenuna? Umenuna? Idi njema nani?
Mama.
Mama yako. Naona kuna ndugu yako huyu. Lakini kanuna. Hem, nawe shoga yangu unaitwa nani? Mimi nimekupenda. Unaitwa nani?
Narmina.
Nani?
Narmina.
Najmina.
Narmina.
Ilo jina mwenzangu mpaka nkanywe soda ndo niweze kulitamka. Naona umependeza. Huyo mwanao au? Mwanao? Nani huyo ndugu yako? Anaitwa nani huyo?
Alhaji.
Nani?
Alhaji.
Alhaj. Alhaj nani sasa? Au ndo Alhaji Alhaji tu?
Alhaji.
Haji. Nani?
Alhaji.
Alhaji. Ndo jina lake lo alopewa kwao. Zuri. Haya, binti lako kakunulia nani?
Mama.
Mama yako. Na nguo yako nzuri.
Mama.
Mama. Woi, sasa mbona meno hayapo? Yako wapi meno?
Toka.
Yametoka kisa nini? Unakula sana pipi eh? Usile sana, ushasikia mtoto mzuri? Haya, na kama tulivyowasikia watoto hapa mtoto Raudhat tuko na tuko shoga mpaka nalisahau jina lako.
Latifa.
Tuko na Latifa pamoja na nani?
Narmina.
Na Nathmina. Kwangu mimi nawatakia Idi njema.
Abdulkarim Humudi,
Abdul Karim. Namba yako ngapi ya uchezaji mpira?
namba 7,
Namba 7. Hiyo special for yeye yani. Unasoma darasa la ngapi?
nasoma form 2.
Form 2. Haya, jitahidi usome upate kazi iliyokuwa nzuri. Haya, na wewe hapo kwa jina unaitwa nani?
Omar Ali.
Amar. Amar Ali. Unapenda mpira? Timu gani wewe?
Sina timu.
Huna timu alafu unacheza mpira? Ndio vipi hivyo?
Wasama.
Au wewe mtu wa mazoezi? Mtu wa mazoezi tu wewe? Kwenu? Eh? Wapi? Umekuja na nani hapa sikukuni? Kwa mnatarajia kuondoka saa ngapi hapa?
Saa 5
Eh? Mnatarajia kuondoka saa ngapi?
Sijui.
Nadhani tumeona watoto hao ambao wanasherehekea sikukuu ya Eid el Hajj, sikukuu ya 4, lakini wapo wanaonyesha Wanapenda sana mchezo wa mpira.
Hapa sisi tupo tunafanya biashara ya kuuza toys mbalimbali za magari, midoli pamoja na seti za kuchezea watoto. Kikawaida sikukuu haikuwa nzuri sana kwa sababu ya kesi nzima ya ishu ya mvua. Kwa hivyo kama mvua isingenyesha, lakini ndo mapenzi ya Mwenyezi Mungu, manake sikukuu ingekuwa nzuri. Bei zetu ni rahisi sana, manake hakuna bei ya 100,000 licha ya vitu tunavyoviona hapa. Ni chini ya 100,000 kwenda chini. Lakini vile vile kwenye sikukuu kuna mambo mengi, watoto wanapotea, watoto wanalialia ovyo kwa sababu wazazi wao wanakuwa hawaonekani. Kwa hiyo tunawaomba au tunawahimiza kina mama wanapokuja kwenye mabanda ya sikukuu, wajitahidi sana kuchunga watoto wao, lakini vile vile wasiache kuchukua miamvuli kwa sababu ni kipindi cha mvua ambazo hazitabiriki.
Naitwa Laila Chumu, naishi Sogea. Natoa wito kwa wazazi wenzangu kwamba tuchunge watoto, tusiwache pekee watoto. Dunia sasa hivi imebadilika, maafa mengi, uzalishaji umezidi. Kwa hiyo tuwe karibu na watoto wetu katika siku kama hizi. Ushauri wangu mimi wazazi, tusiwache watoto kwenda peke yao na watoto wadogo dogo tu wenzi wao. Ushauri wangu siku ya mwisho kama leo, ulinzi uzidi, kwa sababu watu wanakuwa wengi sana. Pia muda tuangalie na muda kurudi nyumbani na watoto, sababu muda ukizidi na pia madhara yazidi kuongezeka.
Sherekea sikukuu ya Idi nne kwenye kiwanja hichi cha Maisara. Lakini ulikuwa nami mtangazaji wako Aunty Dina pamoja na mwenzangu Usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment kwenye channel yetu ya ASAM Online TV ili uwe mwanzo kupata video zetu.
Aunty Zaina.
Bila kusahau wadhamini wa kipindi hichi ni Asam Electricity Company Limited.